Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha uli. Wakati huu huko Paris, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa wito kwa nchi za Ulaya kuamka na kuimarisha uwezo wao wa kiulinzi kutokana na kuapishwa kwa Rais wa Marekani Donald Trump ambaye anaonekana hana mpango wa kusaidia mataifa ya Magharibi hasa katika kipindi cha wakati wake. Macron alitaja mabadiliko yanayotarajiwa katika sera ya mambo ya nje ya Washington, akitolea mfano haja ya kupunguza utegemezi wa Marekani kwa usalama. Akizungumza na jeshi la Ufaransa siku ya Jumatatu, matamshi ya Macron yamekuja huku Trump akiingia kwa muhula wa pili. Kwa nini ni muhimu hili? Matamshi ya Macron yametolewa wakati wa hotuba yake ya kwanza katika mwaka mpya kwa jeshi la Ufaransa katika jeshi la digito na kamandi ya usaidizi wa mtandao wa magharibi mwa Ufaransa. Hotuba yake ilienda sambamba na kurejea kwa Trump madarakani, jambo Macron alitunga mtazamo wa Trump kama fursa ya kuamsha mkakati wa Ulaya, akiangazia hali zinazowezekana, akihoji utayari wa Uropa ikiwa Marekani itaondoa meli zake za kivita kutoka bahari ya Mediterania au kutekeleza mwelekeo wake wa kijeshi hadi Pacific. Trump ameelezea kutoridhishwa na mzigo wa kifedha wa msaada wa kijeshi wa Marekani kwa taifa la Ukraine, akitetea Ulaya kubeba gharama zaidi, lakini pia ameahidi kuleta amani katika mzozo uliodumu kwa takribani miaka 3 ndani ya miezi 6 tu. Lakini ni nini cha kujua zaidi? Macron anasisitiza kwamba Ulaya lazima ikubaliane na matishio ya kimataifa. Aliwataka viongozi wa Ulaya kutanguliza uungaji mkono mkubwa kwa Ukraine ili kuhakikisha kuwa iko katika nafasi nzuri katika mazungumzo yoyote ya amani yanayoweza kutokea. Ukraine lazima ipokee dhamana dhidi ya kurudi tena katika vita kwenye eneo lake wakati uhasama utakapokoma, na Ulaya lazima itekeleze jukumu lake kamili katika mchakato huo, rais huyo alisema. Rais wa Ufaransa pia alibainisha kuwa mazungumzo yasiyotarajiwa ya kijiografia kama vile umuhimu wa kimkakati unaoibuka wa Greenland ambao alisema unaonyesha mabadiliko ya haraka ya vipaumbele vya ulimwengu ambavyo jamii ya kisiasa imeona ikitekelezwa wakati Trump anaahidi kununua eneo hilo la Arctic. Lakini kwa ujumla, Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron anataka mataifa ya magharibi yajipange na yaweze kupambana vilivyo na utawala mpya wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amefichua kwamba yeye na Macron hivi karibuni walijadili uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi wa Uropa kwenda Ukraine kama walinzi wa amani. Pendekezo hilo hata hivyo lina hatari kubwa, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kukabiliana moja kwa moja na Urusi. Lakini watu wanasema nini? Rais wa Ufaransa Bwana Macron kwa wanajeshi wa Ufaransa siku ya Jumatatu alisema kwamba tunafanya nini Ulaya ya kesho ikiwa mshirika wetu Marekani ataondoa meli zake za kivita kutoka bahari ya Mediterranean? Ikiwa watatuma ndege zao za kivita kutoka Atlantic hadi Pacific, nini tutakachofanya? Mataifa ya Ulaya yanakabiliwa na shinikizo la kuongeza bajeti ya ulinzi huku kukiwa na hofu kwamba uungaji mkono wa Marekani kwa NATO na Ukraine unaweza kupungua. Katika miezi ijayo, mikutano muhimu kati ya viongozi wa Ulaya inatarajiwa kujadili mipango ya ulinzi ikiwa ni pamoja na mazoezi ya pamoja ya kijeshi na kupanua ufadhili.